Habari, karibuni tena katika darasa letu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, basi make sure una subscribe. Leo tutakwenda kufanya makeup kwa mtu huyu ambaye unamuona hapo. Cha kwanza tutasafisha uso wako. Baada ya kusafisha uso, tutakwenda kuchora wanja. Wanja tutaanza kuchora upande wa chini, lakini chana kwanza nyusi zako, kisha chora wanja upande wa chini katika nyusi zako. Mimi natumia wanja penseli tu. Sitokoleza wanja wangu sana kwa sababu nataka wanja wangu uwe unaonekana kwa mbali kabisa. Yeah. Kwa hiyo baada ya kuchora wanja juu na chini, nitajazia upande wa katikati. Baada hapo nitafanya hivyo kwa wanja zote mbili, kisha nitakwenda kuchukua concealer. Concealer huwa tunatumia katika kushape wanja. Yeah, concealer yangu ni kama hii, na rangi mbali mbali na rangi nyingi sana, almost rangi 9. Nitachukua rangi nyeupe, kama ni mtu mweupe tumia concealer nyeupe, kama ni mtu mweusi tumia concealer nyeusi. Chora mstari upande wa chini kuelekea nyuma, kisha anzia mbele kuja upande wa katikati. Mistari yako ya concealer make sure kwamba inanyooka. Mimi natumia brush ya angle ya round kama hiyo ambayo unaiona. Yeah. Kwa baada hapo nitakwenda kuchora na wanja mwingine, kisha nitakuja kuchora concealer upande wa juu. Tuendelea kuchora wanja wetu. Kwa nitakwenda kuchora kwa ambayo tayari nilikwisha kuipaka hapo awali. Kisha nitakwenda kuchukua eyeshadow palette yangu nzuri. Yes, kwa wale ambao mnahitaji vifaa vya makeup, tunauza vifaa vya makeup kwa gharama nafuu zaidi. Kwa hiyo nita blend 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 eyeshadow palette yangu na mimi natumia ni na rangi nude. Kwa hiyo nitapaka rangi ambayo imepoa. Hapo napaka rangi ya orange kama hiyo ambayo unavyoiona kwenye kona jicho langu. Yes, kwa baada hapo nitakwenda kuchukua concealer. By the way, concealer na rangi ina kazi nyingi. Nitachukua concealer yangu kwa ajili ya kushape au kukata jicho langu. Kama unavyoona jicho lile nililochora eyeshadow linakuwa lina mkunjo. Mkunjo huu tunaweka na concealer kama hivi ambavyo unaona. Nitaweka round, kisha baada hapo nitaendelea na step ambayo inafuata. Yeah, kwa wale ambao mnahitaji jamani vifaa, karibuni sana. Tunauza seti ya mtu binafsi ni shilingi 100,000. Seti kama unahitaji kupambia maharusi ni shilingi 200,000. So for more information karibu kupitia 0657292650. Tutakwenda kupaka rangi ya gold katika jicho kama hivi ambavyo unaona. Kwa baada ya kupaka rangi ya gold, nitaenda kuweka rangi nyingine ya gold ambayo itang'aa zaidi. Yes. Kwa baada ya kuweka rangi hii inayong'aa zaidi, nitakwenda kuweka, nitapitisha rangi nyeusi upande wa pembeni huku. Baada ya kupitisha rangi yangu sasa hii, nitakwenda kuweka glitters hizi ambazo unaziona. Yes, jamani, kwa wale ambao mtanunua vifaa kwetu, kama haujui jinsi gani ya kutumia, tutakufundisha jinsi gani ya kutumia kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Chini ya macho mimi napaka wanja tu wa kawaida. Kwa naweza nikatumia wanja mweusi, whatever the case, ila mara nyingi huwa napendelea wanja mweusi kwa sababu itanipa muonekano ambao ni mzuri. Baada ya hapo nitapaka eyeliner katika jicho la mteja wangu kama hivi ambavyo unaona. Yes, kwa hiyo baada ya kupaka eyeliner jichoni sasa tutakwenda kubandika kope. Ndio. Kwa nitakwenda kubandika kope. Nitaweka gundi katika kope yangu. Mimi natumia, by the way, napendelea kope za mkanda kwa sababu naona ni simple kubandika, lakini pia watu wengi ni waoga sana. Kwa hiyo unaweza ukabandika ukamaliza shughuli yako ukazitoa. Kwa hiyo ni rahisi. Kwa upande wangu mimi ni rahisi. Nitaweka hapa katika sehemu niliyochora eyeliner. Baada ya hapo kope yangu itakuwa imeshika. Yes. Mteja wangu atafungua jicho kama hivi ambavyo unaona. Yeah, kwa baada ya kuonyesha ile step ambayo itafuata kwa siku hii ya leo. Lakini pia kama una swali usiache kuniuliza, lakini pia kama una chochote pia unatamani kujifunza, naomba uniambie. Nitakwenda kupaka powder uso mzima Mtu mweupe utapaka poda nyeupe, mtu mweusi utatumia poda nyeusi. By the way, mimi natumia tu poda za palette, ni nzuri. Zinakuwa hazishout sana usoni, yani mtu makeup inakuwa imetulia. Yes. Kwa baada ya poda nitakwenda kupaka banana powder. Ya, kama upo makini, by the way, mimi makeup yangu iko tofauti na watu wengine, lakini end of the day muonekano ni the same. Yeah. Kwa nitapaka banana powder. Baada ya kupaka banana powder, sasa nitakwenda kuisubiria almost dakika 5, kisha nitaendelea na step nyingine ambayo inafuata. Yeah. Kwa hiyo kwa wale ambao mnahitaji vifaa vyetu, karibuni sana, sisi tupo Tegeta Tanzania. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza zaidi, karibuni sana Tegeta Tanzania. Mafunzo yetu ni uhakika, tutakufundisha vizuri kwa upendo na kwa utulivu kabisa. Nitakwenda kufuta upande wa katikati hapo, kisha nitakwenda kumpaka mteja wangu lipstick pamoja na highlighter. Yes, kwa nita blend banana powder hii, nita blend vizuri vizuri. Usikose kunifollow Instagram, mimi natumia Farida Makeup Artist. Lakini pia Facebook mimi natumia Farida Othman. Nitakwenda sana usoni, yani mtu makeup inakuwa imetulia. Yes. Kwa baada ya poda nitakwenda kupaka banana powder. Ya, kama upo makini, by the way, mimi makeup yangu iko tofauti na watu wengine, lakini end of the day muonekano ni the same. Yeah. Kwa nitapaka banana powder. Baada ya kupaka banana powder, sasa nitakwenda kuisubiria almost dakika 5, kisha nitaendelea na step nyingine ambayo inafuata. Yeah. Kwa hiyo kwa wale ambao mnahitaji vifaa vyetu, karibuni sana, sisi tupo Tegeta Tanzania. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza zaidi, karibuni sana Tegeta Tanzania. Mafunzo yetu ni uhakika, tutakufundisha vizuri kwa upendo na kwa utulivu kabisa. Nitakwenda kufuta upande wa katikati hapo, kisha nitakwenda kumpaka mteja wangu lipstick pamoja na highlighter. Yes, kwa nita blend banana powder hii, nita blend vizuri vizuri. Usikose kunifollow Instagram, mimi natumia Farida Makeup Artist. Lakini pia Facebook mimi natumia Farida Othman. Nitakwenda kupaka highlighter. Yeah. Kama hivi ambavyo unaiona. Kwa baada ya kupaka highlighter, nitakwenda kupaka lipstick. Hii highlighter yenyewe ni ya pinki pinki. Ya, nitapaka sehemu za mashavuni hapo. Ya lipstick mimi nitatumia wanja ya brown katika kushepia. By the way, natumia brush yangu ile ile ya concealer katika kushape lipstick yangu. Kwa nita shape mdomo wote. Baada hapo upande wa katikati nitaenda kuweka lipstick ya nyekundu. Baada hapo nitakwenda kuonyesha ule muonekano ambao utakuwa ni wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope utakuwa umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mimi niseme asante kwa wale ambao mnahitaji vifaa, jamani, karibuni sana kwa mahitaji ya vifaa. Vifaa vyetu ni vizuri kama ambavyo unaona katika video, vinakupa muonekano mmoja, lakini pia kama hujui kutumia tunakufundisha kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Mikoani tunatuma kwa uaminifu zaidi. Zipo seti kuanzia za 100,000, lakini seti ya biashara ni shilingi 200,000. Ya seti ya biashara unaweza kumhudumia mtu wa rangi yoyote. Huu ni muonekano wetu wa mwisho. Yes, I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza zaidi na zaidi. Usikose kunifollow Instagram. Mimi natumia Farida Makeup Artist, lakini pia 0657 292650 ndio namba ya simu, unaweza kuwasiliana nasi. Pia usikose kusubscribe YouTube channel yangu. YouTube natumia Farida Othman. Asante na kwaherini. Bye bye.